Lakini pia samahani kwa ajali ambayo nilimsababishia mume wako. Kiukweli haikuwa kusudi langu.
Usijali shemeji, ni kawaida tu. Karibu sana nyumbani.
Asante sana.
Ah, vipi? Wewe tayari umeshaoa au bado unasubiri subiri?
Hapana, mi bado.
Ah, nadhani wakati wa Mwenyezi Mungu ukifika atakupatia kilicho bora.
Vipi nyinyi jamani? Mna mtoto?
Tuna mtoto ila kwa sasa yupo kwa bibi yake na babu yake.
Samahani. Nyinyi wawili mlikutana wapi jamani?
Mimi na Baraka tulikutana kwenye audition. Kila mmoja alikuwa akienda kutafuta nafasi kwa ajili ya ndoto zake.
Huwezi amini, siku hiyo mimi nilimuomba namba na kesho yake tu sisi tulitangaza nia na tukatangaza ndoa kabisa.
Ah. Basi ukiona hivyo ujue Mwenyezi Mungu akiwa amepanga nyinyi wawili mwe pamoja.
Mm.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Angel, maisha yanaendeleaje? Mbona kama umekonda kidogo mwanangu?
Hapana mama, mimi sijambo. Naendelea vizuri na hakuna shida yoyote.
Frank anaendeleaje?
Frank hajambo na amenisisitiza sana niwafikishie salamu zake.
Kuna wakati najiuliza maisha yako yangekuwaje kama usingeamua kuachana na Baraka na kuolewa na Frank.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Ni mawazo tu mwanangu, kuna wakati najiuliza mawazo yako yalikuwa sahihi.
Mama, asante sana mamangu kwa kunisaidia kufanya chaguzi lililo sahihi kwenye maisha yangu. Kiukweli Frank ni mwanaume mzuri sana. Ana upendo, anajali, ana heshima na anatutunza sisi wote, mimi na Junior. Sijui ningewezaje bila wewe mamangu. Asante sana kwa kunisaidia kuchagua.
Mwanangu, kama uko vizuri, mimi nimefurahi sana. Lakini kumbuka siku zote, chochote kikitokea usisite kunieleza kwa sababu mimi ni mama yako.
Asante mama. Nashukuru sana. Kila kitu kiko sawa kwa sasa.
Mwanangu, hivi unajua muda mwingine kukubali msaada sio udhaifu?
Kwa nini unasema hivyo?
Nilikuona wakati unapewa pesa na Frank ukazikataa.
Hebu achana na hizo habari. Sio kila msaada ambao unapewa unapaswa kuupokea. Alafu achana kabisa na hizo habari, kwa sababu najua tutakakoelekea. Tafadhali.
Sawa. Ila nataka kujua tu. Ulimwambia meneja John kama ulipata ajali?
Ah, Meneja John nimeshaongea naye. Alimtaarifu pia, kwa sababu mara mwisho nimeongea naye leo asubuhi, lakini yeye amezidi kunisisitiza tu mimi niweze kutafuta cheti, lakini pia niweze kutafuta leseni ili ndo nifanye application pale ofisini kwao.
Ni jambo jema.
Sasa kwa nini tunaendelea kuzungumzia haya masuala sio ya feki, mara sio masuala ya pesa? Unaonaje mke wangu kwamba usiku wa leo tukautumia kwa ajili ya kutafuta mtoto mwingine?
Baraka, tena?
Hebu naomba uniache bwana. Hapana.
Mimi nipo serious lakini.
Baraka, naomba usinichoshe. Yaani unajua leo sina nguvu kwa ajili yako eh?
Tutatumia za kwangu.
Yeah. Niache mimi. Unaenda kuoga?
Mimi sio hoja.
He? Utalala je hapo ukumbini? Huwezi kupanda vile kitandani. Hebu niache.
Devota, umemwona Angel jinsi alivyo? Mbona kama amepungua mwanangu?
Huenda ameamua kujipunguza uzito. Unajua wadada wengi siku hizi wanafanya diet mama.
Hapana mwanangu, hii sio dayati ya kawaida. Achilia mbali na kukonda, naona kila nikimtazama nuru yake imepungua kidogo.
Mama, Angel ana maisha yake na changamoto zake. Huenda kuna mambo anapitia ambayo yanamnyima raha.
Mimi kama mama najua kuna kitu kinaendelea kuhusu mwanangu na sitaki kitu kibaya kimtokee mwanangu. Wewe umeongea naye karibu zaidi, hujagundua chochote?
Sijagundua kitu moja kwa moja, lakini mimi nadhani kama ungemuuliza mwenyewe, kwa sababu Angel anahitaji mtu wa karibu sana ambaye atamueleza changamoto zake kwa sasa.
Nitatafuta muda wa kuongea naye vizuri, lakini na wewe Devota, kaa naye karibu umuulize, ili akishindwa kuniambia mimi akwambie wewe.
Sawa mama, nitakaa naye karibu.
Kwako Baraka, hakuna kipindi ambacho moyo wangu ulikuwa na furaha kama kipindi ambacho nilikuwa mikononi mwako.
Angel. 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 Angel.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi kweli yanapoteza ndoto.